Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Agosti 9 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Samia atoa sababu serikali kununua magari ya kifahari. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan atoa sababu serikali kununua magari ya kifahari. Lakini waliovamia maeneo ya Tari kitanzini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Na kuna habari inayosema hadhari kwa Watanzania wanaoishi Uingereza. Kuna nini huko Uingereza? Lakini ni hadhari kwa Watanzania wanaoishi Uingereza. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 19. Fuatilia kwa kina kujua kuna nini. Lakini waziri ang'aka video ya house girl akilisha wanafamilia haja kubwa, yani kinyesi. Waziri ang'aka video house girl kulisha wanafamilia haja kubwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini kuna habari kubwa inayosema WHO yatoa hadhari kasi ya kuenea kwa uviko 19. WHO yatoa hadhari kasi ya kuenea kwa uviko 19. Lakini baba anavyosotea bima ya mwanawe aliyepata ulemavu wa kudumu. Baba anavyosotea bima ya mwanae aliyepata ulemavu wa kudumu. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe tuangazie ndani ya gazeti lako gazeti la Mwananchi lenye kuna habari kubwa zopewa kipaumbele inaandika Masudi Kipanya amburuza kortini Mwijaku adai bilioni 5.5. Huyu ni Masudi Kipanya amburuza kortini Mwijaku adai shilingi bilioni 5.5. Lakini sababu tatu zinazokimbiza wanafunzi shuleni. Sababu tatu zinazokimbiza wanafunzi shuleni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini habari kubwa kabisa ndani ya gazeti la Mwananchi ni mambo magumu binti aliyebakwa. Hapa inaonekana picha ya Chalamila, mkuu wa mkoa Chalamila na mambo magumu binti aliyebakwa. Lakini kukamatwa watuhumiwa bado tata. Lakini Chalamila azungumzia tukio, asema binti yuko sehemu salama akipatiwa tiba ya ushauri. Wadau waendelea kupaza sauti, wataka uwazi haki vitendeke. Huyu ni binti aliyebakwa na vijana zaidi ya mmoja. Sasa wadau wataka haki itendeke, lakini Chalamila azungumzia tukio zima, asema binti yuko sehemu salama apatiwa tiba ya ushauri na wadau waendelea kupaza sauti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini virusi vipya vya homa ya nyani vaishtua WHO. Virusi vipya vya homa ya nyani vaishtua WHO. Lakini kuna habari kubwa inayosema Samia afunguka, Samia afunguka ununuzi wa mashangingi ya serikali. Ni Rais Samia Suluhu Hassan asema sababu za kununua mashangingi ya serikali. Lakini SMZ ya mjibu Jussa ufisadi miradi ya Zanzibar. SMZ ya mjibu Jussa kuhusu ufisadi wa miradi ya Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga. Ndani ya gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Rais Samia asisitiza uchumi shirikishi. Hizo ni sherehe za 88 na Rais Samia atoa neno asisitiza uchumi shirikishi. Lakini madaktari bingwa wa nyonga kutoka India, madaktari bingwa wa nyonga kutoka India kufanya upasuaji wa magoti na nyonga Dar es Salaam. Hao ni madaktari bingwa wa nyonga kutokea nchini India kufanya upasuaji wa magoti na nyonga jijini Dar es Salaam. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Na wakulima watangaziwa fursa Marekani. Wakulima watangaziwa fursa Marekani. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Balozi Nchimbi awaita mambo ya ndani kujibu swala la NIDA. Huyu ni Balozi Nchimbi awaita wizara ya mambo ya ndani kujibu swala la NIDA. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Waziri Chana anika mafanikio kampeni msaada wa kisheria ya Mama Samia Suluhu. Huyo ni Waziri Chana wa habari ukurasa wa pili. Anika mafanikio kampeni msaada wa kisheria ya Mama Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado kuna habari inasema akoshwa na NMB asema kazi iendelee. Ni nani huyo? Ni Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo ukurasa mbele linaandika Samia tumepiga hatua kubwa. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan asema tumepiga hatua kubwa, hatuagizi tena matrekta nje, lakini chunguzi za kilimo kufanyika nchini, matrekta zaidi ya 10,000, pawatila zaidi ya 10,000 kupelekewa wakulima, lakini kuongeza mikopo yenye masharti nafuu. Mtoto aliyekatwa shingoni amshukuru Samia kwa tiba. Mtoto aliyekatwa shingoni amshukuru Samia kwa tiba. Lakini pia kuna habari inasema madaktari bingwa kutoka India kutua Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari kwa asubuhi ya leo linaandika Shia warudi tena kusaidia upimaji wa afya na matibabu ya macho Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini michuzi watumishi wanawake Ifakara tutasimama na Rais Samia. Michuzi watumishi wanawake Ifakara tutasimama na Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini habari kubwa kabisa ndani ya gazeti hili ni maonesho ya 88 2024 ya vunja rekodi. Ni maonyesho ya 88 2024 ya vunja rekodi. Kampeni ya kisheria ya Mama Samia yanaendelea. Hiyo ni kampeni ya kisheria ya Mama Samia kusaidia wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kupata wanasheria yaendelea. Lakini Mneki asasi tuanze sasa kutafuta ushindi wa kishindo wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyo ni Mneki asasi asema tuanze sasa kutafuta ushindi wa kishindo wa Dr. Samia Suluhu kwa 2025. Na kwenye gazeti lako la Majira kuna nini asubuhi ya leo? Ndani ya gazeti la Majira kuna habari inayosema Samia afunguka ununuzi wa magari ya watendaji. Samia afunguka ununuzi wa magari ya watendaji, awashangaa wanaomzunguka wakilalamika, anika faida zake, ahimiza wananchi kuchagua viongozi bora. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini aeleza siri ya kuendelea kuongezeka bajeti ya kilimo. Rais Samia awakabidhi wakulima fidia ya milioni 354. Rais Samia awakabidhi wakulima fidia shilingi milioni 354. Lakini wananchi wamiminika kutibiwa macho bure. Wananchi wamiminika kutibiwa macho bure. Mamlaka za rufani zabuni ya umma yaokoa bilioni 567.6. Mamlaka ya rufani zabuni za umma yaokoa bilioni 567.6. Lakini siku sita za ziara ya Rais Samia Morogoro ilivyoacha alama ya kuchochea maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Ndani ya gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema tumejipanga kujenga uchumi jumuishi. Huyo ni Dr. Samia asema tumejipanga kujenga uchumi jumuishi. Lakini serikali kushirikiana na wadau kuimarisha sekta ya afya. Serikali kushirikiana na wadau kuimarisha sekta ya afya. Dr. Mwinyi, tunanadi sera sio chuki, uvunjifu wa amani. Huyo ni Dr. Mwinyi asema tunanadi sera sio chuki na uvunjifu wa amani. Lakini Dr. Kijaji abainisha fursa zilizopo katika sekta ya hifadhi ya mazingira. Dr. Kijaji abainisha fursa zilizopo katika sekta ya hifadhi ya mazingira. Na Dr. Khalidi afafanua upotoshaji ujenzi wa miundombinu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele sasa za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako la Zanzibar. Lakini kuelekea kwenye heka heka za ngao ya jamii kwenye nusu fainali leo vimepigwa michezo miwili ikiwemo mchezo nusu fainali ya kwanza amecheza saa 10 huko Zanzibar kwenye viwanja vya Amaan Complex ambayo Azam FC imewakabili Coastal Union kutoka huko Tanga. Lakini habari kubwa inasema Azam FC yatangulia fainali kwa kuitandika Coastal goli 5. Hiyo ni Coastal imepigwa goli 5 na Azam. Kwa hiyo Azam yatangulia fainali. Hiyo ndio habari imeandikwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini serikali yasimamisha michezo ya kusereresha magari. Serikali yasimamisha michezo ya kusereresha magari. Tamasha la muziki wa reggae kuanza leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira inaandika Azam FC Yanga kukipiga fainali ngao ya jamii. Ilikuwa show ya kibabe Kariakoo Derby. Lakini Akhwari aifunda timu ya taifa ya riadha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye ulimwengu wa michezo, ikionyesha habari picha ikiwa ni Kapombe pamoja na Mzize wakipambania kabumbu, lakini huku ni Max Nzengeli akiwataka wanayanga wapige kelele hawasikii. Lakini tunamuona Mukwala wa Simba akiwa anapambania mpira pamoja na Aziz Ki pembeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini habari kubwa kabisa ni ngao ya jamii 2024, Yanga yaifuata Azam FC fainali. Ni baada ya kumtandika mnyama Simba goli 1-0 kutoka kwa Max Nzengeli. Lakini Azam nayo ikishinda goli 5. Singida Black Stars yaikaribisha Aigle Noir ya Burundi. Singida Black Stars yaikaribisha Aigle Noir ya Burundi. Kuyo ni mechi zake za kuanza kujipima kwenye msimu mpya. Sasa ni zamu ya Singida Big Stars na Aigle Noir. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo kwenye michezo linaandika Yanga yaichapa Simba ilivyochangamka kucheza fainali na Azam Jumapili. Yanga yaichapa Simba ilivyochangamka kucheza na fainali na Azam Jumapili. Lakini Msugu Majizo acha wivu bwana. Huyo ni Msungu asema Majizo acha wivu bwana. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Machinga na yenyewe kwenye michezo linaandika Max amaliza ubishi, washinda goli 1-0, waisifia Simba. Lakini JKT Tanzania yaanza na mkwara, Mkwasa afurahia Ngorongoro. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini Mayele sasa kuungana na Nabi. Mayele baada ya kuwa na tetesi za kusajiliwa Kaizer Chiefs, sasa kuungana na Nabi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini kwenye michezo sasa tukiangazia habari za kimataifa ni David De Gea bado wamo wanavutia Fiorentina. David De Gea bado wanavutia Fiorentina. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini kwenye gazeti lako la Dira linaandika ubaya ubwela au hamuogopi. Hilo ni gazeti la Dira linaandika hivyo tu kwenye michezo, ubaya ubwela au hamuogopi. Lakini kwenye gazeti la Nipashe lenyewe linaandika Yanga yaendelea kuinyanyasa Simba. Yanga yaendelea kuinyanyasa Simba. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe. Yaibuka na ushindi wa kutinga fainali ngao ya jamii uso kwa uso na Azam. Lakini kanuni 12 mpya zapitishwa, viashiria ushirikina fainali milioni 20. Hizo ni kanuni mpya za NBC Premier League Tanzania bara. Sasa viashiria vya ushirikina ni shilingi milioni 20. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini sasa tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gwiji la habari za michezo, linaanza na habari inayosema kiko wapi Max yaiua Simba, Yanga yaifuata Azam fainali. Hiyo ni habari kubwa ikisema kiko wapi. Hilo ni swali moja tu la kujiuliza. Kiko wapi Max yaiua Simba, Yanga yaifuata Azam fainali. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.